Majamaa, leo nataka niwapeleke rada. Kwa nini ule mjasi ajulikana kama Didmus Barasa, MP wa pale Kimilili, alifukuzwa kwa army? Leo nataka niwapeleke rada ndio mjue kwa nini mjasi alifukuzwa hiyo mairi wapi? Mairi ya KDF. So iko hivi, Uman Man aliandika kwa job 207 kama technician kuingia wapi? Kuingia pale KDF. Initially huyu mjasi before andikwe job hapo alikuwa anafanya wera wapi? Alikuwa anafanya wera area fulani inajulikana kama nini? Kama Kenya Power and Lighting. Huko ndio mjasi alikuwa anapiga wera. So venye KDF walikamkutangaza 207 ni aje wanataka wajasti, Uman Man akafanyaje? Akaamua ku apply kama nini? Kama tradesman. Na kwa hiyo harakati akakuwa amekuwa shortlisted, si akaenda ma interview kidogo kidogo, man man akafanya nini? Ikabaki ameponea na afanya nini? Amepata wera wapi? Amepata wera huko kwa army. Si akaenda huko RTS akatrain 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 akamaliza kupiga shughuli yake ya training, akaposti wapi? Pale pa kwanza mjasa alipostiwa Mabo. Yani Moi Base. Akakama akapiga shughuli yake. Sasa alikuja hapa Moi Base, ile place alipatiwa a specialized kabisa ilikuwa aircraft technician. Sio ndio Mujasti alikuja kufanya nini? Kufanya shughuli yake kwa hapa Mabo. Akapiga shughuli yake tu swafe swafe swafe, bidii bidii bidii, akajipata amepigwa transfer akapelekwa wapi? Akapelekwa Laikipia. So akakuwa anapiga shughuli yake, anapiga shughuli yake, anapiga shughuli yake. So kwa harakati Uman Man akiwa anapiga shughuli pale kwa army, akapatana na wajaste wengine wenye walikama wakapigwa recruitment wakafanya nini? Wakaingia. So Uman Man alikuwa ashadunga hiyo maeri kwa yeye kama nikafadhela fadhela, yani at least ashajua maform. So venye hao wadogo walikam au sasa venye hao just wengine waliingia wakakuwa ni new lot, wakajipata fanya nini? Wamejoin army, lakini walikuwa kwa udu, hawakuwa na machingi po, walikuwa wamesota kitu hiko. Wajasa wakaa chini wakaanza kupiga mahesabu, wakaona mujase, hatuwezi kuwa tumesota hivi na tunafanyia gava wera, itabaki tumwambia gava fanya nini? Gava wadisike watu fanya nini? Watupatie loan. Lakini sasa hiyo time KDF walikuwa wametoa sheria. Huko kwa Air Force walikuwa wametoa sheria wakasema hakuna venye utakuja kwa askari watu weni mpya, we ni askari wa kukam, ati ukam upatiwe nini? Upatiwe loan hivyo hivyo. Itabidi kwanza ukam udunge, usote, uchukue rada, alafu sasa baadaye unafanya nini? Utapatiwa loan. Wajasa wamekaa mairi wakaona man man, vitu tumesota hivi manzi ni mbaya, mambo inahusu. Hatuwezi kuwa tunafanyia kazi serikali alafu tuko udu. Hao wajasa wakakaa chini wakamedi wakaona kama Fadhila wamedunga dunga hii area, tunaweza endea Fadhila Mogani tubanje na yeye, huyu Fadhila aende akabanje na CEO, alafu CEO yani atuhurumie akubali kusaini mapepa zetu za nini? Za loan. Aikakuwa noma. Wajasa wakakaa chini wakamedi wakastadi wakastadi wakastadi. So wakakuwa mezuman man mjamo. Huyo man ulimzumu unajua ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni Bara. Yani Baraza. Yani Didmus Barasa. Hao wajasa wakamzumu, wajui waliona huyu man man kuna venye anakamechangamuka, alafu pia ni man man anajua nini? Anajua kubonga ngoso, alafu pia ni man man mwenyewe amechukua rada hiyo mari wapi? Mari Air Force. Sasa ama man man after walikosha zoom Didmus Barasa wakamoniaje? Wamtrace. Kwa hiyo harakati ikabaki wamemdunga. Wakamwonyesha Fadhila ni aje? Baraza kwanza ikabaki ametii, akamwambia niko swafe. Au jasa akamwambia man man, sisi tumekaa chini tukapiga mahesabu tukaona tuko na noma fulani, tunataka loan. Na ule mjaze tumeona anza katupigania ma area ni wewe. Baraza akakaa chini kwanza akamedi akaona kama hao wapikini wote wameshikana wamenitambua mimi niende kuwapigania huko kwa CEO. Mimi naye niko juu. Baraza naye akafanya nini? Akajibreeze. Baraza akajibreeze akamwoniaje wa Justin, msitense. Mimi wacha ndajipiga muongozano mwenyewe niende hadi kwa ofisi ya nani? Ya CEO, nibanje nani nimwambie huku nje kuna venye ama wako hapa wamekaa mjuzi wanaumia. Wale wajaze kwanza wakasema wewe ndio wewe. Baraza kwanza amejaa, mimi nakwambia amejaje, mimi nakwambia amebreeze, imemubamba. Sasa hiyo ajui anataka kwenda kujishikanisha, ajui ni handball. Baraza hakuwa ni handball. Baraza akaamua haina noma. So day fulani ikafika. Baraza akachukua mapepa zao just wote wenye walikuwa shajaza. Kile tu ilikuwa imebakia tu ni CEO assign alafu loan zitokee. Unanielewa? Ni ile ukienda kuomba loan lazima pia mdosi wako kwa area assign. Unanipata? Sio design. So ile mjasa alikuwa anafaa kusign ilikuwa inafaa ikuwe nani? Ilikuwa inafaa CEO. Lakini CEO alikuwa amekataa kusign. Juu alikuwa amepitisha sheria akisema wanajeshi wapi wasifanye nini? Wasipatiwe loan. So Baraza kama akachukua pepa zao zote akaenda nazo kwa ofisi ya nani? Akaenda nazo kwa ofisi ya CEO. Si akafika hapo kwanza akapata CEO. Ikakuwa ni aje? Wakaanza kubanja kubanja kubanja, akamwambia CEO wenyewe au man man wamekaa mjuzi wako udu. Lakini sasa CEO akaona huyu man man pia anabanja sana na kuna sheria. Wewe jua CEO alifanyaje? CEO alitoka akaacha Baraza kwa ofisi yake. Baraza akakaa akaona tena sisi nikarudi huko ati niambie wale mavijana huyu man man amekataa kuwashughulikia. Itakuwa juu pia ni aibu pande yake. Wewe jua Baraza alifanyaje? Baraza aliamua kuchukua zile pepa akasainia wale wa Justin na akapiga hadi stamp. Ye mwenyewe akasainia pepa kama CEO wewe jua. Akirudi Maeri akapatia wale mamanman akamwambia ni aje? Mimi ni mimi. CEO alikubali nini? Alikubali kusign. Wale wa Justin wajui ni forgery. Lakini after ulipeleka hizo vitu kwa mabankiko, we jua Kichele ilitokelezea, machingi pe ilitokelezea, wewe usitaki kujua. Wewe usitaki kujua venye marime au wajasti au maeri walikuwa na kichele. Hadi wengine wakaanza kupotea, wengine wanaomba off, mtu anaingia mitini. Wengine hata kula patch. Ikakuwa hiyo maeria, mafedi wapi haonekani. Kuko hiyo harakati, CO na wakubwa wengine waanza kushindwa. Ama man wenye wameingia juzi wametoa wapi kichele? Hawa jamaa wako na ganji. Alafu all of a sudden wa jamaa wanaomba tu leave, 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 leave. Wengine wanaomba tu off. Unashindwa, hawa just sisi juzi walikuwa kwa udu, msee unaombaje off na ulikuwa umesota? Kidogo kidogo sio kamoniaje, wapige uchunguzi wataka kujua rada ni gani. Akupiga uchunguzi. So ile kama wakapata baro, Didmus Barasa ndiye alikuwa amepiga forgery. We jua, hiyo ndio noma ilikuja ikamshikanisha man man handball. Hivyo ndio akamboniaje mjaste, we ondokea service we kanyaga ukipasua ukiendaga ukiendaga. Na hivyo ndio man man alitoka kwa arme, kama akaingia shughuli zingine za hapa na pale na akaingia kwa siasa. We jua ni bulanda, mimi nawaambia ni bulanda wa just, we jua.